Ni Yesu alitaka. Ukimwacha Yesu mpendwa, utadharauliwa. Ukimwacha Yesu utaaibika. Ukimwacha Yesu utafanana na wale wa malere wa nje. Zingatia Yesu. Bwana Yesu atusaidie. Nataka nikwambie, saba liimba hosana, punda naye alikula kwa zile 6. Bwana Yesu atusaidie. Punda kaanza sema, hata kama leo njoo ya kwanza na mie bananipandia, lakini hii ni moya ya tosha. Haleluya. Hii ni moya ya tosha. Na ninachoomba Bwana leo, na nikiomba usiku wote, kwamba Mungu afanyie mtu mmoja hapa leo moya ya tosha. Ile moya ya tosha, watu wakiona watukuze Mungu. Ikiwa ulikuwa mgonjwa, Bwana akufanyie moya ya tosha, akupe uzima. Ikiwa ulikuwa maskini, Bwana akufanyie moya ya tosha, akupe utajiri. Ikiwa ulikosa ndoa, ulikosa mchumba, ulikosa mke, Bwana akufanyie moya ya tosha mwa huu mchana wa leo. Haleluya. Bwana Yesu atusaidie. Biblia inasema hivi, aseme watu sawa walitangulia wakaimba hosana, hosana ndiye mubarikiwa yeye ajaye kwa jina la Bwana. Maana ya hosana ni kusema hivi, utuokoe sasa. Amena. Utuokoe sasa Bwana. Okoa e Bwana twakusihi. Okoa e Bwana twakuomba. Njoo maana ya hosana. Ningetamani iwe maombi yako kwa siku ya leo. Waambie Bwana, Bwana uniokoe sasa na kusihi. Uko na uwezo wa kuambia Bwana akuokoe na kila hatari, akuokoe na magonjwa yaliyosumbua mwili wako, akuokoe hata na maisha haya ya ukimbizi. Ambia Bwana, okoa sasa na kusihi, okoa sasa na kuomba. Haleluya. Bwana Yesu atusaidie. Nataka nimalize nikwambie hivi, watu walitandika matawi ya mitende, wengine wakatandika nguo zao. Na wewe sasa leo nini unamtandikia Bwana ili Bwana aingie maisha yako? Unachoweza kumtandikia ni kufungua moyo wako. Bwana Yesu atusaidie. Fungua moyo wako ili Bwana aingie ndani yako. Fungua moyo wako, Bwana atawale maisha yako. Biblia inasema Yerusalemu yote walitandika mavazi na wengine wakatandika mitende, wakiimba hosana, hosana, ndiye mubarikiwa. Upendwa, acha nikwambie kwamba fungue moyo wako ili Yesu Kristo aingie. Fungua moyo wako, tosha punda anayekaa ndani ya moyo wako. Ule punda aliyefungwa ni mataifa, ni watu ambao hawakustahili kuokolewa, lakini kwa neema ya Yesu Kristo Bwana akageukia mataifa akasema, mfungue punda nao waje kwangu. Haleluya. Ni wajibu wako kufungua moyo wako ili aingie. Bwana Yesu atusaidie. Fungua moyo wako, Kristo aingie. Kristo atawale maisha yako. Kristo Yesu akumiliki. Ukifungua moyo wako ataingia, naye atakaa ndani yako. Nataka nikwambie, huyu punda alipita Yerusalemu na ushindi. Injili ya Mathayo inasema, aseme watu sawa waliona punda anapandiwa na Yesu, watu wakauliza hii ni nini yenyewe inafanyika leo? Bwana Yesu atusaidie. Upendo sawa na atakukumbuka, watu watauliza ni nini ilifanyika kwake. Haleluya. Ni wapi alienda? Ni nini aligusa? Nataka nikwambie kwa sekre moja tu, fungua moyo wako, Yesu aingie. Akiingia ndani yako atabadilisha maisha yako, naye ataingia ndani yako na kuketi. Na Bwana kiketi ndani yako, amani itakuwa ndani yako, baraka zake zitakufuata Na nguvu zake aliye juu zitakufunika. Mungu akubariki. Nabariki neno hili kwenyu na kwangu. Amena. Haleluya. Karibia huko mbele tuombe Mungu. Nilisikia kwamba tuombe kabisa. Karibia hapa mbele, kuja na sakame yako wakati.